Namsifu na mtukuza na tubia kwake kwa mara nyingine. Nashahidia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja hana mshirika, shahada ambayo itamwokoa mwenye nayo kuingia katika moto wa Jahannam. Nashahidia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa viumbe, amani na salamu minikie Rasulullah sallallahu alaihi na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo funguo na sababu pekee itatufikisha katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema utawaokoa waliopata ucha Mungu, wale ambao wamedhulumu nafsi zao watakaa katika moto wa Jahannama wakipiga goti. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manna Allahu alaina, ametupa neema ya kudiriki mwezi wa Rajab ambao na ahdath na waqaida, matokeo mengi ambayo yaliyotokea katika mwezi wa Rajab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtaja katika maneno yake moja kwa moja kwa jina lake hilo ambalo na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hajjatul wadaa, katika hija ya kuaga kabisa, aliwaambia watu, ayuha nas mau minni la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ni watu nisikilizeni kwa makini, dhani kuwa tutakutana na nyie baada ya mwaka huu. Amesema hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoa sheria, desturi ambayo ilikuwa inafaa watu waiweke katika mambo ambayo aliyozungumza hiyo siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza hivi, akasema inna zamana qad istadara ka hayati yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, na kuhakikishieni nyakati zimerudi katika asili yake kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuumba. Aliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mwaka utakuwa na miaka 10, mwaka utakuwa na miezi 12. Kwa hiyo miezi ambayo inaunga mwaka au imeandaa mwaka ni miezi 12, ndio mwaka unakuwa mwaka. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia mwaka utakuwa na miezi 12. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaumba ulimwengu aliweka mwaka utakuwa minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, miezi minne mitukufu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, sionekani mnadhulumu nafsi zenu. Irtikabil maasi, kufanya maasi aina yoyote, sionekani mnafanya hicho kitendo au kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia zozote. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea anasema mwaka utakuwa na miezi 12, miezi minne ni mitukufu. Akaitaja moja kwa moja thalathatu sardin, miezi mitatu itafuatana. Akataja Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, mwezi wa Dhulqa'da mwezi wa 11, mwezi wa Dhulhijja mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Kisha akasema wa Rajabu Mudhar, mwezi wa Rajab ambao huo mwezi ulikuwa unatukuzwa na kabila la Mudhar. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Waarabu ambao ni watu ambao walikuwa ni wakorofi kweli kweli, wanabadili mambo jinsi wanavyotaka. Walikuwa wakitaka kulipizana visasi au wakitaka kuingia katika vita, kuna miezi haiwaruhusu kabisa kufanya kitu kama hicho. Wanabadili mwezi, kama ulikuwa mwezi wa sita wanasema huyu ni mwezi wa tano, hivyo mwezi mpaka mwaka uishe utaisha na miezi 12. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna zamana qad istadara ka hayati yawma khalaqa Allahu samawati, nyakati zimerudi katika asili yake kama mwanzo kabisa wakati Mwenyezi Mungu anaanza kuumba, alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Utakuwa na miezi 12, miezi minne mitukufu. Katika miezi minne mitukufu akataja Rajabu Mudhar, mwezi wa Rajab ambao ulikuwa unatukuzwa na kabila la Mudhar. Ibada, ndugu zangu, hii miezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, ni mnadhulumu nafsi zenu kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake alisema hakika miezi ambayo anaitambua idadi ya miezi ni kuheshimu hiyo miezi ni dinul qayyim, ni dini, kuheshimisha dini na sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinifu, waongo, wezi na matapeli wote jitahidi wakumbuke wameshaingia katika mwezi mtukufu au miezi ambayo ina heshima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi wa Rajabu ndio huyo ambao tumeufika. Sionekane mtu anadhulumu nafsi yake katika hii miezi ukiwa na Rajab. Ibadallah, ndugu zangu waumini, katika madhambi ambayo yanavunja heshima ya huyu mwezi, katika vitu ambavyo vinavunja desturi na utaratibu wa kuheshimu huyu mwezi ni watu kuzungumza maneno ambayo si ya kweli, wanaona kuwa ni ya kweli, ima kuwachekesha wenzao katika mageni au kufikisha ujumbe ambao si asili katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waumini, Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia iyyakum wal kadhib, jamani, jitengeni mbali na uongo, Jitengeni mbali na uongo wote mbali. Innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo unampelekea kwenda kwenye uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uovu unampelekea mtu kwenda motoni. Na hivyo mtu inafaa ajitahidi awe mbali na kitu kama hicho. Hakuna, ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika kitabu chake kalkadhi kama uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuzungumza mara nyingi uongo, thumma qaranahu billah, akawa amefungamanisha na laana. Usithubutu kusema uongo, sawa uongo wafurahisha watu. Uongo ni katika kabair, ni katika madhambi makubwa makubwa. Ndugu zangu waumini, uongo katika dini hadhi twama msiba ambao hakuna msiba kama uongo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amal wufud aliwapokea, istaqbala alwafda, alipokea delegation kutoka katika kabila la Manaswara au Bani Najran, kutoka katika mkoa huko Najran, mkoa ambao hivi sasa uko Saudi. Wakristo wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mustafsiri, wanakuja kutaka kujua mustafhimi, na wengine wanakuja tu kuleta usumbufu kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakaja na viongozi wao wote wakasimama mbele yake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain, wakamwambia ya Muhammadu, innaka tasubbu sahiba, sisi leo tumekuja kukuhakikishia unamtukana jamaa yetu. Walikuwa wanamkusudia Isa ibn Maryam ambaye ni Yesu, wanamkusudia Isa ibn Maryam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwaelewa wanalenga nini. Akawauliza nini mnalenga? Akamwambia wewe uliona moja wapi? Uliona kwamba kuna mtu alizaliwa bila baba? Wanamwambia Wakristo, mbona wewe unamnasibisha Yesu ibn Maryam kuwa ni, kwa nini usimwiti kuwa ni, kwa nini usimwiti kuwa ni Mungu na hali hana baba? Hii ndio hoja walisimamisha Banu Najran. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawatazama, thumma sakata hunaiha, akakaa kimya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alipokaa kimya anawatizama, kisha akaingia ndani. Fa auha Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha wahi. Alivyoteremsha wahi kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya inazungumza tutla fil mahari, tasomwa ya kiyama, aya ambayo inazungumzia habari za Banu Najran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama wanaona kuwa wao wako katika haki, waambie waite watoto zao, na wao walete watoto zao, wake zao walete wake zao, ulete familia, wote wawekwe hapo. Thumma nabtahi, tuombeane la. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibi, tuombe laana za Mwenyezi Mungu ziwafikie waongo. Hichi ni kisa tu Bani Najran, kisa cha watu waliotokea huko na ibadallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametawala alijaba, akawa yeye mwenyewe amesimamia majibu ya watu wa Bani Najrani, akasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Isa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Yesu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mfano wa Adam, khalaqahu min turab, Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kutoka katika udongo, thumma qala lahu kun fayakun, kisha akasema kuwa na akawa. Kana kwamba anawajibu watu wafdu Bani Najran, anajibu delegation kutoka Najran, ikiwa kuwa mnadai kuwa Yesu ni Mungu kwa sababu alizaliwa bila baba, basi anaye haki kudai madai hayo ni Adam. Adam alizaliwa bila mama wala baba, alikuja bila mama wala Adam alayhi salam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimuumba kutoka katika udongo na alisema kuwa na akawa. Kwa hiyo hoja ambazo mnazileta sizo, hazina nafasi ambapo mtu anaweza akaipitia ili ionekane kuwa hoja yake ni nzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu wafda Bani Najran kupitia maneno yake hayo, watutla fil maharibu hadhihi alaya inasomwa kila siku katika mimbar za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukatazama mwisho kabisa wa mazungumzo ya Bani Najran, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya imeshateremka, anawaambia Mwenyezi Mungu ameniteremshia aya, waiteni watoto wenu na mimi waite wanangu, wake zangu na nyie mwalete wake zenu, na nyie mtoke na mimi nitoke. Thumma nabtahi, kisha tufanye nini? Tuombeane laana. Fanajal lanatallahi ala alkadhibin, seme kuwa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala laana za Mungu ziwafikie waongo. Laana za Mungu ziko na waongo, kaina man kana, muongo yoyote. Ukiwa shekhe utasema uongo utapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Ukiwa imamu unasema uongo ni laana tu itakushukia. Hii aya inambana kila yote atasema uongo. Waislamu watukufu, na uongo mbaya, adabul kadhib, uongo mbaya kabisa, uongo wa kuizingishia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuja kubadili andiko au kuzungumza kitu ambacho hakimo katika dini kwa madai ya kuwa ni tofauti na tofauti, mtu anaweza akafata kule ambako anakokutaka. Wallahi alazim, ndugu zangu Waislamu, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna mtu kafiri, hakuna mtu mbaya, hakuna mtu dhalimu kama mtu ambaye aliyemzingishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baathahu Allah, Mwenyezi Mungu alimtuma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm al-ithnaini, siku ya Jumatatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasomahu, kaisomu hiyo siku. Alivyoisomu akamuuliza, mbona unasomu?
Akasema ni siku ambayo nilizaliwa ndanimo. Akajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya hilo hakuna. Akaja mtu ambaye anataka kuturejesha katika jahilia, anadai kuwa maulidi ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba, ni makubwa yaliyotoka katika midomo yao, uongo wanazungumza. Umeshindwa, uongo wako umepita kiasi mpaka ukagonga sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeshindwa kukaa, umezungumza uongo mwingi mpaka ukaenda kumgusi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimekamilisha dini yenu, nimetimiza neema zenu, nimeridhia dini ya Uislamu iwe dini, nimeridhia dini ya Uislamu. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifunga sheria kupitia haya maneno. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaondoka siku ya Jumatatu, hajafanya hata siku moja maulidi. Kisha wakaja masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswabihu duja, mataa ambayo yanatutoa sisi katika giza kutupeleka katika nuru. Ikawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesomo siku ya Jumatatu na ikawa ni sheria. Tafaa vyema mtu asomo siku ya Jumatatu ili ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ya hilo hakuna. Lakini amekuja Samiri kutubadilishia, eti tuite semina, tuite kongamano. We Samiri, nini tatizo mpaka utupeleke katika jahilia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegoma, Mwenyezi Mungu amekataza, Mwenyezi Mungu amewaona wale ambao katika sheria yake ni zaidi ya makafiri, ni zaidi ya watu wabaya, ni zaidi ya madhalim. Usije kumzingishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia Waislamu, la tuturuni, msithubutu kunipauza, msinikuzi kama jinsi walivyomkuza Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam walimkuza kupitia siku tarehe 23 za mwezi, tarehe 25 za mwezi wa 12, yuadhimunahu bimaulidihi, wanamtukuza kwa mazazi yake, kwa maulidi yake Yesu Isa ibn Maryam. Na amru laisa kadhalika, mambo sio hivyo. Wakaja na wengine wakataka kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbandikia sheria ambayo hajadana. Na hawa watu wako katika kila siku wanautubu wakilia, wanatuonesha kuwa wao tunasapotiana, tuko pamoja na. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajalitaka na halitaki na hatolitaka. Kwa hiyo amelani wale ambao watamsemea uongo, amewalani Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wataongeza. Na hivyo akazungumza katika kitabu chake kwenye aya nyingine, kutila al-kharras, waongo wamelaniwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika aya nyingine, innal ladhina, hakika wale ambao yudhuna, wanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala wa rasulahu, kisha mtume wake, lanahumullahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu amewalani duniani. Na watu wasithubutu kugusi sheria, wasithubutu kuzidisha ndani ya sheria. Mwenyezi Mungu alijalia sheria tukaipata, walillahi alhamdu wal minna, na imekamilika, hakuna naqsun fihi wala aibu, hakuna mapungufu wala aibu katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim, fastaqim kama umirta Muhammadi, elekea na unyooke kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha unyooke. Hivyo alikufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amenyooka, akawaambia watu wasithubutu kuongeza, akawaambia watu wasimzungumzie uongo. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, atakaye nizia mimi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa kusudi, kwa malengo yake ambayo anayetambua, sio kutafuta maisha au kutafuta jamaa, kutafuta wingi, afahamu ya kuwa bawa maqadahu minan nar, shapata nafasi yake katika moto wa jahannama, shapata visa ya kuingia katika moto wa jahannama. Barakallahu li wa fil Qur'anil azim, nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awwabin ghafura. Subhanahu wa ta'ala, tukuza Rabbul Izzati wal Jalal na msifu na tubia kwake Mola wa ulimwengu. Nashahidia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tusome ili tuijue sheria, akawahusia wengi katika ulimwengu ndani ya kitabu chake, tafuteni elimu. Mwenyezi Mungu alifaridisha elimu kwa Yahya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, Yahya tafuta elimu kwa nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua Musa, wastabilladhi uhiya, akamchagua Musa, inni ana ikhtartuka fastami lima yuha, Musa nimekuchagua kutoka katika ulimwengu. Za wahi ndio elimu hiyo. Ukisoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitakujaza. Ukithubutu kukiweka katika mgongo wako utakosa njia.
Utashindwa kufika duniani, utajikosa, utajitafuta, haufiki. Ndugu zangu Waislamu, kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikiteremsha, tukisome ili kituongoze, tuweke sheria za hichi kitabu ndani ya vitendo vyetu ili tuweze kufika kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, ndugu zangu waumini, kisha akaja kuzungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, mani hichi kitabu atakaye kifasiri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanzalna ilaika dhikra litubayyana linnas, nimekuteremshia Qur'ani wafasirie watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufasiria kitabu chake Rabbul Izzati wal Jalal, akaweka sheria zilizokuwa wazi kabisa alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaondoka duniani, anatuambia nimekuachieni mambo mawili, ma intamassaktum bihima lan tadillu ba'di, mkishikamana na hayo mambo hamtopotea baada yangu. Kitabullah, kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndicho kitabu kinatufanya sisi tuishi vyema. Hichi ndicho kitabu kimetupa utukufu. Hichi ndicho kitabu kimetupa sharafu, kimetupa nafasi kubwa sisi katika dini, kimetupa uwezo mkubwa, kinatuongoza katika njia iliyonyoka. Leo watu hawataki kukisikia, leo watu hawataki kukiona. Naambia watu nendeni kwa Muhammadi atafsiri hichi kitabu, kwa sababu yeye anakifahamu zaidi ya kila kiumbe. Wanzalna ilaika dhikra litubayina linnas, nimekuteremshia Qur'an wafasirie watu. Waislamu watukufu, ndani ya hiki kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya aliziweka wakemea wasomi. Aliwajua kuna wengine watabadili andiko, alijua kuna wengine watapotosha sheria, alijua kuna wengine watavunja baadhi ya vile ambavyo alikuja navyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wasomee habari za yule ambaye tulimpa hizi dalili, tulimpa elimu, akatoka kabisa, kenda nje ya elimu. Mwenyezi Mungu alikwambia fanya hivi, umebadilika, umekwenda kabisa kinyume, umekwenda kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia tekeleza hili, hutaki kutekeleza. Mtume Muhammad amesema jamani, mie hilo halipo, sijalizungumza. Unakuja kumzungumzia. Fahamu ya kuwa wewe ni katika wale wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa huyo uwezo, kawapa neema ya elimu, kisha wakatupa kabisa, wakatoka katika mstari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fakana minal ghawin, alikuwa katika watu waliopotea. Huwezi ukaturudisha katika maulidi kisha huku uko katika mimbari unatoa hotuba miaka na miaka ukilia hivi. Leo mbona hatujasikia umezungumza lolote kuhusu hilo ambalo ulituambia? Ulituambia maulidi tu ni kama semina, maulidi ni kama kongamano, maulidi ni kama vikao kama vingine. Samiri, wewe una nini hasa? Ulituambia, lakini leo hatukujui, tumekukosa kabisa. Sote ni ahlu sunna wal jamaa. Buyenzi ni ahlu sunna wal jamaa, Jabe ni ahlu sunna wal jamaa, misikiti ni ahlu sunna wal jamaa, ila isipokuwa wachache, chini ya sifru, chini ya zero kabisa katika Waislamu ambao wana pasenti kadhaa ndani ya nchi yetu. Leo unakuja kutuonesha kuwa maulidi ni sheria, ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona haujakanusha kitu kama hicho? Hiki klipu ambayo inazagaa, mbona hujatupa tafsiri ya haya maneno yako? Tizameni mtu ambaye miaka mingi usifichi, ukiwa na jambo lolote ambalo ni libaya katika nafsi yako, Mungu atakuumbua tu. Mwanzo ilikuwa akizungumzwa wananisemea uongo, akizungumzwa ni husda, akizungumzwa mie. Leo kimya. Umetutangazia mwenyewe kuwa wewe ni maulidi, umetutangazia mwenyewe kuwa wewe maulidi si tatizo, wabadili tu jina. Unakwenda kwenye maulidi, tuambie tu kama wewe unasoma maulidi moja kwa moja au wafuate wenzako, wapo kabisa wanakusubiri. Lakini sisi hatumo, sisi ni ahli sunna wal jamaa, tunamkubali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu chake Allah, maneno yake, sunna za Mtume Muhammad, ufahamu wa kupitia ufahamu wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, huku ndiko ambako tumefika nyakati nzito. Wasomi ndio wanataka kuja kubadili andiko. Mwenyezi Mungu amesema hata zamani walikuwepo, fakana minal ghawin, walikuwa katika waovu, walivaa tu kanzu wakapendeza, wakalia katika mimbari, wakakaa wakasema, mkawasikia, walitamka wakanena, mkalia.
Mwenyezi Mungu anasema fakana minal ghawin, kitu ambacho hamkukijua. Mwenyezi Mungu anasema walau shina, tungelitaka tungewainua, tungewapa hivyo vyeo, tungeweza kuwapa hiyo dunia, lakini shida iko. Walakinahu akhlada ila al-ardi. Hichi ndicho kipengele kinambana Samiri. Akhlada ila al-ardi, alikuwa anapenda dunia kabisa. Michango umechangisha, bado tu unataka kuja kwenye dini. Iache dini ya Allah, ache sheria ya Allah izungumze, acha sunna za mtume zizungumze. Hivi mimi sijui unataka nini katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema walakinahu akhlada ila al-ardi, alikuwa anapenda dunia, alikuwa anapenda dunia. Miaka mingi umejificha, leo na hapo utatuambia nini? Tupe neno, tuambie wewe kama sio msomi wa maulidi, mbona ulitoa kuwa maulidi ni sheria? Mbona ulitoa kuwa maulidi ni kipengele? Mbona ulitoa kuwa tubadilishe tu, tubadilishe jina tu. Leo watoto wetu wako wanafata hii clip, watoto wetu wako wanafata hii video. Mimi ningeomba tu watu kama hawa, ima utwambie kuwa wewe husomi maulidi, hauitaki maulidi, ni bid'a, au nenda tu wafuate wenzako, ni kawaida. Walakinahu akhlada ila al-ardi, alikuwa anapenda dunia. Mwenyezi Mungu anawaambia Wasamiriyina wanisikie, wamejigubika, wamejificha katika kundi la maimamu na wameweka ngao kweli kweli, hawataki kugusa. Ukiwagusa sheria itasema kusema mtu. Mwenyezi Mungu aliwataja tu wengi katika Qur'an. Hivi tunasubiria tuone jinsi utakavyozungumza. Lazima utupe kisomo kimoja, maulidi ni bid'a, tukiri kuwa wewe ni ahlu sunna, au kae Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazileta siku na ataleta nguvu. Kuna siku utakwenda huko huko kwa hao wenzako wenye kusoma maulidi. Ipo siku, na mimi namuomba Allah asinifishi sijaiona. Ipo siku, walaisa subhu biqarib, na asubuhi imekuwa bibaid, asubuhi sio mbali kabisa, ni karibu tu. Nisikilize ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu aliwaambia watu wenye kuzidisha, watu wenye kuleta jambo lipya katika dini, watu kama hao. Mwenyezi Mungu amesema famathaluhu kamathali kalbi, mfano wao ni kama mbwa, intahmil alayhi yalhath. Sijatukana na nukulu aya andiko, mfano ni kama mbwa, kwa sababu walimili katika dunia, wanaitaka dunia kupitia dini, hivyo ndivyo wanataka, wananyonga, wanakula haramu, wanaua, ushirikina, vyote kemkem, wanataka tufanye hivyo. Waislamu, Mwenyezi Mungu alisema mfano ni kama mbwa, famathaluhu kamathali kalbi intahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath, mfano ni kama mbwa, ukikataza itapumua, na ukiacha ndo kawaida yake kupumua. Kwa ndugu zangu Waislamu, maulidi sio dini wala sio chochote katika sheria aliyokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhil anwar wal jabin al azhar ash-shafi al mushaffa fi arafati yawmil mahshar. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Dhi Nurayn Uthman وبالحسنين علي وستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير المدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم هذا جهدنا فارض عنا. اللهم هذا جهدنا فارض عنا. اللهم هذا جهدنا فارض عنا. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان. اللهم إن لنا في أجوف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين.